Huyu jamaa anaitwa Boye. Leo yupo kwenye kumbi za starehe anakula vyombo. Na katika harakati akakutana na huyu dada. Basi akaja naye mpaka nyumbani, mabusu mengi. Mchizi akamtupia kwenye kochi, ilibaki kidogo sana mipinduko ijipe. Huyu dada akawa anaumia mgongoni. Kutoa hivi kumbe ni kitabu. Kusoma kwa ukaribu, Boye ndo mwandishi. Kumbe mchizi ni mwandishi, anaandika sana vitabu vya stori mbalimbali, hasa mahusiano. Basi dada akaanza kumuomba jamaa muhadisia alichokiandika. Basi Boye akakubali bana, akaanza kusoma ile stori mpaka dada akapitia usingizi. Kesho yake asubuhi mchizi anatoka chumbani, anamkuta yule dada bado kalala kwenye kochi. Akasogea akamkurupua, akamtoa paka nje, anamwambia aondoke mapema kabla mke wake hajafika hapa. Kisha akafunga mlango. Mida baadaye kidogo akaja mdogo wake Boye anaitwa David. Kaja hapa kumuomba ushauri kakake. Anataka kuoa lakini hana uhakika na huyo mwanamke anayeenda kumuoa. Boye akamshauri amuoe tu na itapendeza zaidi endapo atamvalisha pete kwenye siku ya birthday yake huyo mwanamke. David akakubali, lakini akamsisitiza sana Boye na yeye aje, na pia asije peke yake, aje na kipenzi chake. Sasa Boye kwa sasa hana mpenzi. David akamwambia avimbe hata na huyu jirani yake. Boye anashangaa jirani gani? Kumbe kuna dada kahamia hapa, lakini Boye bado hajamuona. Basi kesho yake mchizi kala pozi hapa nje, jirani anaingiza vitu ndani kwake. Akajaribu kumsalimia lakini jirani akauchuna. Lakini alivyogeuka akamuongelesha. Unajua mzee wangu alikuwaga anavuta sana sigara na alifariki miaka kadhaa nyuma kwa kansa ya mapafu. Hiyo kitu inaua kumbe. Boye jicho likamtoka. Jirani akacheka kishenzi. Basi maongezi yao yakaanza kwa namna hiyo. Jirani akajitambulisha kwamba anaitwa Ruby. Sasa kesho yake David akampigia Boye kumuuliza kama tayari kapata mtu wa kuja naye kwenye birthday party ya mpenzi wake. Boye anasema tabeba mtu yoyote tu atampanga ajifanye kama mpenzi wake kisha waje. Kwa hiyo asijali kabisa kuhusu hilo swala. Mida ya jioni Boye akaingia ndani kwa Ruby kumsaidia saidia kupanga vitu na nini. Basi stori nyingi pale, Ruby akamjuza Boye kazi yake kwamba ni daktari wa wanawake. Mshikaji naye akaingiza ombi lake la kumtaka Ruby waende pamoja kwenye pati kama wapenzi, maana pati inataka kapo tu. Basi Ruby akakubali. Siku ya tukio ikafika, mlango unagongwa. Mchizi tai inamshinda kufunga, akaitupia kwenye kochi ili awahi kufungua mlango. Ili kufungua hivi anakutana na Ruby kapendeza vibaya mno. Mchizi akamkaribisha ndani. Ruby akawa anaangalia mazingira jinsi nyumba ilivyo nzuri kisha akakaa. Mchizi akaendelea kukomaa na tai. Ruby akaomba kumsaidia. Wakasimama akaanza kumfungia tai pale. Muda huo mchizi kapagawa na jinsi mtoto Ruby anavyozungumza naye kwa ukaribu huku anamfungia tai. Anahisi kama tayari ni mkewe hivi. Basi wakavimba eneo la tukio, mkono kiunoni na nini. Sijui kwa nini alishindwa kuushusha kidogo huo mkono hapo. Tukiwa tunaendelea na hili cup, naomba nikwambie kwamba chaguo sahihi kwa wewe dada kupata jeans kali na kwa bei rahisi ni kwa Room of Jeans pekee. Jumla na rejareja unapata jeans kali kwa shilingi 10,000 tu. Skinny jeans, boyfriend jeans, cargo pants na wide leg. Wacheke kupitia namba zinazopita hapo chini au tembelea peji zao kwenye mitandao ya kijamii at Room of Jeans, na wanafanya delivery pia popote ulipo. Basi stori nyingi zinapigwa huku wanatembea. Wakiwa hapa akatokea mchumba wa David sasa, anaitwa Hadiza. Akawakaribisha sana pale, kisha akamkwapua mkono Ruby akaondoka naye. Boye akaingia ndani kukutana na mdogo wake David. David akashtuka sana kumuona Boye na tai. Hanaga system ya kuvaa tai kabisa, sababu hajui kufunga tai. Akamuuliza ni nani kamfungie hiyo tai? Ah, ni Ruby ndo kafanikisha umchongo. Basi muda wa tukio husika ukafika, kila mtu na mpenzi wake hapa. Wewe uliyeachana na mapenzi au mapenzi yamekushinda, kaa kule. Leo hii ni birthday ya Hadiza, lakini pia David akaamua kumvika pete ya uchumba leo leo. Wakati tukio la pete linaendelea pale, kwa mbali kuna mtu akawa anasogea. Boye kumuona hivi akakosa pozi kabisa. Mzee, mimi sikujua kama atakuja. Sasa nani kamwalika? Itakuwa Hadiza tu sababu anaongeaga sana. Hapo hapo akatokea Ruby, akamlisha donut jamaa, wakamwaga David kisha wakatoka nje. Wakaja kukaa ya maeneo ya swimming pool, wakaendelea zao kula story. Mara akatokea tena yule dada. Huyu dada anaitwa Thames, alikuwaga mke wa zamani wa Boye, ila wakaachana kwa sababu fulani fulani, tutajua huko mbele. Basi Boye akawatambulisha Thames na Ruby pale, wakafahamiana. Mida ya baadaye wapo ndani wanakula maji taratibu, story nazo zinapigwa. Thames anawapa story za mipinduko tu washikaji. Ruby akamuuliza Thames anafanya kazi gani? Thames akasema yeye ni therapist wa ngono tu, yani anadili na masuala ya ngono kiundani zaidi. Zile mada za Thames zikawa zinamkata sana Boye, akanyanyuka akasepa. Ruby naye akamfuata kwa nyuma mpaka huku nje. Hapa ndo mchizi akapata nafasi ya kumuelezea vizuri ndugu Ruby kumuhusu Thames kwamba alikuwaga mke wake zamani, ila mwisho akashindwana ndo wakawa wameachana hivyo yani. Boye hakuweka wazi zaidi sababu ya yeye kuachana na Thames. Sasa wakati wanaongea, Thames akawa anawachungulia kwa mbali. Basi kesho yake tena mlango wa Boye unagongwa. Mchizi kufungua hivi ni Ruby, kaja na zawadi ya pizza. Wakakaa, mchizi akawa anakula. Ruby akamwambia kuna sehemu nzuri sana kaipata, wanaweza kutoka out endapo jamaa atakuwa free wakapata chakula kwa pamoja. Ila mimi kwa sasa siko tayari kabisa kuingia kwenye mahusiano. Ah, mimi sijasema tunaenda date.
Oh, kama ni hivyo basi sawa, umeshinda. Ila nahisi bado nampenda mkeo wa zamani. Ah, sio kweli. Inaonekana mlikuwa na upendo mkubwa sana mpaka mkaoana. Lakini ambacho sielewi ni kwamba kwa nini mliachana? Najua ulisema aliondokaga, lakini nilikuona ulivyokuwa unamwangalia kwenye pati. Umemaliza? Kwanza kabisa ishu ya ndoa yangu ya zamani inanihusu mimi tu. Nisamehe sana kwa kufanya, usijali, ni sawa. Nina kazi hapo za kufanya, kwa hiyo nataka kurudi mzigoni. Mchizi akatoa na hela za pizza akampatia. Ruby kinyonge sana akanyanyuka akasepa. Basi usiku huo Boy akalewa vibaya mno. Akarudi nyumbani kachoka kishenzi. Anafika mlangoni haoni funguo yake. Akabaki anaimba imba tu hapa nje. Huku kwa ndani Ruby akasikia kelele, ikabidi atoke. Akakutana na Boy kalewa kinoma. Basi akamuingiza ndani kwake alale kwa usiku wa leo tu. Kesho yake asubuhi Ruby akamletea kikombe cha chai Boy. Mchizi akawa anajiuliza amlipe nini Ruby kwa msaada wake huu aliompatia. Mwisho akasema atapika chakula cha usiku wale pamoja, maana kwa sasa Ruby anaingia kazini. Basi kweli mzee, mishale ya jioni mchizi yupo kwake anaandaa msosi. Mara mlango unagongwa, akatoka chap kwenda kufungua, akakutana na Ruby. Wakaanza story tena. Ruby anamwambia jamaa anaona moshi unatoka. Asante, asante. Namaanisha kuna moshi unatoka jikoni kwako. Boy akarudi chap jikoni. Ruby naye akafuata kwa nyuma. Kufika jikoni pamechafuka mimoshi tu. Mchizi kaunguza chakula chote. Basi ikabidi Ruby arudie kupika tu. Kilivyo hivyo akawa anakula hapa huku stori nyingi zinapigwa. Boy akamwomba msamaha sana Ruby kwa kumjibu kwa ukali siku kadhaa nyuma. Ruby akamwambia asijali, tayari kamsamehe. Kisha akauliza tena kama bado ana mapenzi na ex wake. Upendo ushaga kufa toka zamani, toka tu nilivyojua kwamba Thames sio mwanamke ninayemhitaji. Kwa hiyo wewe unataka mwanamke wa aina gani? Basi likapigwa busu fulani zito sana. Baada ya muda wakapitiwa usingizi. Ruby akaamka akamuaga jamaa kimya kimya akaenda kwake. Basi washikaji wakawa karibu sana. Mchizi akimaliza kazi zake za uandishi anampa kwanza Ruby anaisoma kabla hajaipeleka ofisini kwa edita wake. Ruby anamsifia tu jamaa. Pia akampa taarifa mchizi kwamba anasafiri wiki ijayo kikazi zaidi na atakuwa huko kwa wiki nzima. Boy akawa anawaza sababu siku kadhaa mbele wanatakiwa kwenda kwenye pati nyingine ya David kama wapenzi. Ila ndo hivyo sasa, hakuna namna. Inabidi tu Ruby aende. Haya bana, maisha akaendelea. Ruby akiwa Abuja akawa na chati sana na Boy, anamtumia anachokula na nini. Akiwa hapa mchizi anasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua hivi anakutana na Thames, ex wake. Naweza kuingia ndani? Mchizi akamruhusu. Nyumba yako imebadilika sana, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Mchizi akamwambia hakuna maana yoyote ya kuongelea mavitu ya zamani. Thames akanyanyuka akamsogelea mchizi akawa anamwambia atulize jazba, arelax. Pia akamsisitiza watoke out kidogo ili akamchangamshe. Mchizi akakubali wakatoka. Thames akampeleka jamaa kwenye restaurant fulani hivi ambayo kwa sasa imefungwa. Hapa ndo alikutana kwenye date yao ya kwanza. Wote wakawa wanajikuta wanakumbuka vitu vingi sana walivyofanyiana kwenye mahusiano yao kipindi kile. Thames akamuulizia Ruby. Mchizi akasema Ruby anaendelea poa tu, yani yule hata muendani naye, sababu nyie ni watu wawili tofauti kabisa. Basi baada ya pale wakarudi nyumbani, wakaagana pale, wakaanza kulitafuta busu sasa, lakini wanafeli tu kama mara tatu hivi. Ikabidi Boy ashuke tu kwenye gari. Sasa kumbe wote wana uzito mkubwa kiunoni, hivyo hawakutoboa, mipinduko ikajipa mzee. Kwa hiyo wanandoa walioachana wakawa wamerudiana tena, hivyo mara nyingi wakawa pamoja na nini muda wote, yani hata kwenye kochi kinanuka. Na Thames akawa anamsupport sana mshikaji kwenye ishu zake za uandishi wa vitabu. Sasa leo hii Thames akamuonesha Boy kamera ambayo walikuwaga wanaitumia zamani kurekodi maisha yao. Kwa hiyo ina memories kibao kama video 300 hivi. Boy akafurahi sana kuiona ile kamera, kisha akauliza kwa hiyo sisi hatima yetu ni nini? Thames akasema hili ni jambo la mara moja tu, anampa sapoti mpaka atakapomaliza kuandika kitabu chake. Anampenda sawa, lakini haoni kama watafika mbali endapo atarudiana. Ile ilimkata sana ndugu Boy. Kesho yake Boy yuko na David, mwamba hana vibe kabisa. David akaanza kumlalamikia mchizi kwa kukutana kimwili na ex wake, wakati alishaga sema kabisa hataki kurudiana naye. Yaani tatizo uelewi, ilikuwa ni jambo la mara moja tu na hatuwezi kuendelea tena. Basi siku ya engagement party ikafika. Boy akavimba na Ruby eneo la tukio. Ruby akaja chumbani kwa Hadiza, muda kidogo akaingia Thames. Baada ya kusalimiana tu, Ruby simu yake ikaita, ikabidi atoke kwenda kuokota. Hadiza akaanza kumlalamikia Thames kwa kujaribu kurudiana na Boy, maana aliona SMS walizokuwa wanachati Boy na David, kwa hiyo anajua kila kitu. Sasa wakati wanaongea, kumbe Ruby alikuwa mlangoni ndo anarudi baada ya kuongea na simu, kwa hiyo alisikia kila kitu pia. Akaingia Tu ndani ya chumba kuchukua mkoba wake, akawatakia usiku mwema wote, kisha akasepa. Akashuka ngazi huku analia kishenzi. Boya akamuona akaanza kumfata. Hem, subiri kwanza, umesikia nini huko ndani? Labda nikuelezee vizuri. Ruby hakutaka kabisa kumuelewa jamaa, akaondoka tu. Mwamba naye ikabidi aondoke tu eneo la tukio. Akafika nyumbani, mawazo kibao kichwani, mapenzi anamkataa kabisa. Siku kadhaa mbele, mchizi akampigia simu Ruby, akamuomba sana wakutane. Ruby akakubali. Mchizi alivyofika, Ruby akamwambia kwamba anarudi mjini Abuja kumfungulia kesi bosi wake, hivyo atahamia huko huko kikazi pia. Akamtakia mema tu Boye na ex wake wakaendeleze penzi. Ikabidi mshikaji amuelewe tu Ruby. Basi kutokea pale jamaa akawa anaangalia sana zile video akiwa na Thames kipindi hiko, walikuwa na penzi zito mno. Akawaza sana akaona atoboi, ikabidi amfate tena Thames, akamlilia mno arudiane. Lia sana unaambiwa. Thames akamkubalia mchizi, na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Old Habits. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii love story? Mimi hapa ni KONKA Konka. Ni follow pale Instagram natumia @izkonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7bits, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.